Sasa niombe kujua, ndugu wapenzi watazamaji, ni wangapi ambao wamefurahishwa na maamuzi ya Manyanya, lakini pia ni wangapi ambao wamechukizwa ama wamechukia kitendo ambacho Manyanya amekifanya. Mimi niseme tu kwamba nimefurahi kitendo ambacho Manyanya amekifanya. Yaani kiufupi ni kwamba Manyanya amemwacha mke wake Violet kisayansi na kisomi zaidi. Lakini kitu ambacho kimetuumiza na ni kitu ambacho nafikiri kimewagusa wengi ni kwamba Manyanya amesema kwamba anataka kuanza upya. Yaani kiufupi ni kwamba amemwachia mali zote bibie Violet, ataanza upya kabisa, yani ataanza mwanzo. Sasa hili ni tukio ambalo pia limewaachia maswali mengi washabiki ama watu ambao wanaitazama hii tamthilia ya Dunia. Sasa ni kwamba kitu ambacho kilikuwa kinasababisha hii tamthilia iweze kuchelewa kutolewa ama episodi hapa iweze kuchelewa kutolewa, nafikiri ni kwamba ni uandaaji ambao ulikuwa unahitaji akili kubwa, kwa sababu kama tulivyoweza kuona hapa Manyanya ametumia akili kubwa kuweza kumwacha mke wake, lakini ukijaribu kufuatilia zaidi ni kwamba amemwacha kwa heshima iliyo kubwa, yani hajamwacha kama jinsi ambavyo watu wengine wanawaacha wake zao. Yani kiufupi angekuwa ni mwanaume mwingine hapo ni moja kwa moja, hakuna kuleta mambo mengi sana. Yani kiufupi ni kwamba Manyanya amemwacha mke wake kisomi na amemwacha kwa heshima kubwa sana. Yani kama ni mwanajeshi ambaye amefia vitani, amezikwa kwa heshima kubwa. Hebu angalia jinsi ambavyo Manyanya ametumia akili kubwa kuweza kumwacha mke wake, yani ametumia saikolojia ambayo kwa kweli I say nimempongeza sana Manyanya. Yani kifupi ni kwamba hakuna mwanaume yoyote yule kwenye hii dunia ambaye anaweza kumfanyia surprise mke wake kwenye birthday yake halafu akamwacha hapo hapo. Yani kiufupi ni kwamba kitu pia ambacho kimewafanya mashabiki wengi wawe na maswali mengi zaidi ni tukio ambalo Manyanya amelifanya, ni tukio la kipekee na la kihistoria. Yani kifupi ni kwamba pamoja na kwamba amempa talaka mke wake, mali zote ambazo mke wake alikuwa akidai kwamba akipatiwa tu basi watapeana talaka, Mwamba amempatia hiyo talaka, lakini pia amemwachia mali zote, nyumba, magari, mashamba yote amemwachia mke wake Violet. Sasa Manyanya hapa moja kwa moja anakwenda kuanzisha maisha na nani kama sio Violet? Mimi nitapenda sana hiki kitu kiweze kutokea, lakini sijui wewe maoni yako yakoje ndugu mpenzi mtazamaji, lakini ningeomba sana tuweze kulizungumzia hili tukio zima ambalo limeweza kutokea kwenye sinii hapa. Sinii hapa imechukua muda mrefu sana, na moja kwa moja ilikuwa ni kwa ajili ya wapendanao Manyanya pamoja na Violet ambao wameachana kisomi, na hii hapa ikawe funzo kwa wanandoa wengi ambao wanapitia changamoto kama hizi hapa hivi. Sasa nikwambie tu kitu ambacho ndugu mpenzi mtazamaji unatakiwa kukifahamu ni kwamba kuna maneno ambayo Mr. Manyanya ameyazungumzia hapa, na kama kuna wanandoa ambao wanaitazama video hii hapa watajifunza mengi sana kupitia video hii hapa. Sasa ninakuomba uweze kunisikiliza kwa umakini zaidi. Manyanya amesema kwamba ndoa ni ya watu wawili, yani kifupi ni kwamba ndoa ni mahususi kwa ajili ya wawili. Yani unapofunga ndoa na mwenza wako inamaanisha kwamba unatakiwa utunze siri zote za familia pamoja na kuulinda mwili wako. Yani mwili wako ni mali ya mme wako na mme wako ni mali ya mke wako. Sasa inapotokea umekwenda kutembea na mwanaume mwingine, tayari wewe hauko kwenye ndoa. Yani kifupi ni kwamba tayari umetoka nje ya ndoa. Sasa hiki ni kitu ambacho Manyanya amekifanya na ni ameheshimu sana misingi ya ndoa. Yani kifupi ni kwamba amenifurahisha sana na ninaamini kwamba wengi mmeweza kumfurahia, na sababu ya kumwacha mke wake tumeweza kuiona ni kwamba amekiri kabisa kwamba anampenda sana mke wake, lakini pia amekiri kwamba yeye ndo mtu wa kwanza kuweza kukosea haya mambo. Yani kifupi ni kwamba alitoka nje ya ndoa, hivyo basi haitaleta ladha nzuri sana kwenye ndoa. Hivyo basi kitendo ambacho amekifanya cha kuweza kuachana na mke wake ni kitendo kizuri sana, kwa sababu wote tayari wameshatenda dhambi, na Manyanya amenyosha mikono akimuomba radhi mke wake, na hapo mke wake hana cha kupinga. Yani kwa maneno ambayo Manyanya ameongea, kwa kweli sidhani kama Mati, no sio Mati, wanamuita Violet, sidhani kama Violet atakuja kumsahau kwenye maisha yake, pamoja na kwamba wameftarakiana, yani kifupi wameachana, hawajaachana kwa ugomvi. Wengine hapo ndugu yangu kuachana kwao, I say hii episode bwana ipewe taji lake. Yani kifupi ni kwamba hii ni episode ambayo ninaipatia hadhi ya nyota 8, yani imevuka zile nyota 5 kubwa. Yani hii hapa ni most blockbuster episode of this film, yani kiufupi of this drama. Sasa kitu pia ambacho nimekipenda kwa Mr. Manyanya kutokana na maneno yake ya ushauri kwa Violet, mtakuwa mmejifunza kitu hapa wanandoa, hata wale ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa. Kuna kitu ambacho Manyanya amekitoa hapa, amesema kwamba siku zote Mwanamke ni rahisi sana kusamehe na kusahau, lakini mwanaume ni rahisi sana kusamehe. No, ni rahisi sana kusahau, lakini sio rahisi kuweza kusamehe. Sasa hiki ni kitu ambacho tumegundua kwamba pamoja na kwamba Manyanya alikuwa ameridhia kabisa kuweza kuwa na huyu binti ambaye wanamuita Violet, hakuwahi kusamehe kabisa, yani kile kitu kinamtafuna. Yani kiukweli ni kwamba hebu ashumu wewe ni Manyanya unaishi na mke wako, halafu mke wako eti amekuchiti, halafu unafahamu kwamba ametembea na wanaume kadha wa kadha. Yani ni bora ujue kwamba mke wako anachiti, lakini usitambue kwamba mke wako anatoka na nani. Sasa hili ni tukio kubwa sana kwenye episodi hapa, na ni tukio ambalo limenifanya niweze kujua mambo mengi sana ambayo nilikuwa siyafahamu kuhusiana na ndoa nyingi. Yani staili ambayo Manyanya ameitumia kuweza kumwacha mke wake haikuwa staili ya kawaida, yani ni staili ambayo imevuka mipaka. Yani kiufupi ni kwamba imefika hatua ya Hollywood. Yani kiukweli ni kwamba hapa nimeamini ule msemo wanaosema kwamba ukimuona kobe kainama ujue anatunga sheria. Sasa hapa ndipo tamthilia ya Dunia inakwenda kupamba moto kweli kweli, lakini pia maisha ambayo Mudi anayapitia hayana utofauti sana na maisha ambayo Manyanya ameyapitia. Yani kiufupi ni kwamba hawa watu wanashabihiana kutokana na zile lifestyle ambazo wanapitia. Sasa angalia dharau anayoonyeshwa Mudi hapa. Nimeshukuru tu kwamba ameweza kuligundua hili na anatambua kwamba anaonyeshewa dharau na mke wake. Hebu ashumu wewe ni Mudi Muzungu hapo, halafu unaishi na mke wako, unatambua kabisa kwamba mke wako anatembea na wanaume wengine. Sasa kitu ambacho ni cha kustaajabisha na cha kushangaza zaidi na cha kusikitisha, mke wako anakuja na msosi ambao amenunuliwa na wanaume zake huko, halafu anajua kwamba unafahamu yeye hizo nyama ama huo msosi ameutoa kwa wanaume wake, anakupa eti kula. Hivi ni hatua gani ambayo utaichukua ama ni maamuzi gani ambayo utayachukua? Nimefurahishwa na kitendo ambacho Mudi Muzungu amekichukua, yani ni maamuzi magumu kama ambayo ameyafanya Mr. Manyanya, japokuwa Mr. Manyanya amefanya practically. Sasa Mudi anataka kufanya theoretically, yani kiufupi ni kwamba amemuuliza mke wake, nikupe talaka, nikuandikie talaka tatu ama nisikuandikie? Sasa hiki ni kitu ambacho utofauti tunauona hapo kati ya Manyanya na Mudi Muzungu ni kwamba Manyanya tayari ameutua mzigo, Mudi Muzungu ndo anaelekea kutua mzigo, lakini ukimwangalia huyu mwanamke hana nia kabisa ya kuweza kuachana na Mudi. Yani kifupi ni kwamba hapa ndipo anafikiri kwamba kuna uhuru zaidi kuliko kule nyumbani kwao. Sasa sidhani kama atakubali kupokea hiyo talaka, yani sidhani kama atakubali Mudi amwandikie talaka, kwa sababu anafahamu hili ni kama geto lake tu. Yani kiufupi ni kwamba amepanga lakini alipii kodi. Sasa hiki ndo kitu ambacho kitamfanya huyu binti akatae kupewa talaka na Mudi Muzungu. Kama tunavyofahamu siku zote wanaume ni dhaifu sana kwa wanawake. Utafikiri viumbwa kwa mioyo ya magodoro, yani kiufupi mioyo milaini, sio mioyo ya chuma, kutokana na udhaifu tulionao kwenye hivi viumbe ambavyo vinaitwa wanawake. Lakini nimefurahi sana kwenye tamthilia hii hapa kuweza kurudi tena YouTube. Yani kiufupi ni kwamba tulikuwa tumeisubiri kwa muda mrefu na skendo na stori mbalimbali zilikuwa zinaendelea. Kwa majina naitwa Amaa na hii hapa ni Amaa Films. Ndugu mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe kabisa kwenye channel hii.